Umesaidia kupunguza changamoto za kesi za talaka kwa waumini wa dini ya Kiislamu katika eneo bunge la Lamu Magharibi na eneo bunge la Garsen. Abdul Aziz Nameka na taarifa hii moja kwa moja kutoka Lamu. Naam, Abdul Aziz, kama unanipata, usukani kwako.
Utekelezaji wa mbinu mbadala nje kusuluhisha kesi nje ya mahakama, ambapo moja kwa moja kwa sasa tutaungana na kadhi msimamizi wa eneo bunge la Garseni na vile vile eneo bunge la Mpeketoni, pengine karibu kwa kuweza kuongea na TV47, ukianza na majina yako na vile vile utueleze, utuambie takwimu ziko vipi katika kesi za talaka.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa majina naitwa Saleh Muhammad Ali. Mimi ni principal kadhi, niko station Garseni High Court. Pia ni kadhi ninayeshikilia mahakama ya Witu Kadhi's Court. Mwanzo natoa shukrani, leo naona watu wamejitokeza kiasi kikubwa. Leo tuko maeneo ya Mpeketoni kwa lengo la kusensitize mambo ya kisheria na kusaidia watu kuweza kusajili ndoa zao na pia kusajili talaka zao. Hata zaidi pia tuko hapa kuboresha na kuwezesha mfumo wa AJS, mfumo wa watu kuweza kutatua matatizo yao kwa njia mbadala ya kuja mahakamani. Tunashukuru watu wamejitokeza kiasi kikubwa, na mpaka sasa hivi tunavyoongea tukiwa tuko saa 5:30 tushasajili zaidi ya application 40 au nafikiri 39.
Pengine kesi takwimu zikoje saa hii kuhusu kesi za talaka?
Ukweli ni kwamba tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba kuna mabadiliko makubwa. Nakumbuka miaka iliyopita talaka ilikuwa imepanda juu sana, lakini kwa statistics hizi zilivyo ni kwamba talaka zimeshuka sana. Nikiongelea kuhusu mahakama ya Garseni ambayo iko chini ya Tana River County, talaka zimeshuka kwa asilimia takriban 80 kwa sasa hivi na hata zaidi. Na vile vile mahakama ya Witu ambayo iko maeneo ya Lamu West, talaka ndio zimeshuka zaidi. Kwa hivyo tutazidi kuwahamasisha watu kwamba waendelee kutengeneza uwiano, watu wakae vizuri, na tuwapongeza pia kwa kushusha hii. Hii imesaidia au imechangiwa na huu mfumo mbadala wa kutatua matatizo nje ya mahakama inayojulikana kama AJS. Kwa hivyo hivi tunavyoongea, mahakama zote mbili ambazo ziko kwenye kaunti mbili tofauti, percentage ya talaka imeshuka sana tena sana.
Pengine kuna kesi za urithi ambapo ni changamoto katika waumini wa dini ya Kiislamu, pengine kesi hizi kufikia sasa ziko vipi katika afisi yako ya kadhi?
Ukweli ni kwamba katika mahakama ya Garseni kesi za urithi ni kidogo sana. Mara nyingi tunahusika na kesi za talaka na kesi za ushauri juu ya ndoa na hata kesi za watoto. Lakini kwa upande wa Witu kesi za urithi ni nyingi, lakini narejelea tena kusema pia kesi hizi hizi tumeweza kuzimaliza kwa hii njia mbadala ya AJS na tumeweza kuzikata kwa kiasi kikubwa. Sasa hivi tunavyoongea tumemaliza kesi nyingi kwa muda ambao nimekuwa hapo wa kuanzia mwaka jana mwezi wa 11 mpaka sasa hivi tumemaliza takriban kesi 19 ambazo zimemalizika ndani ya court na zaidi ya kesi 20 na zimemalizika kupitia mfumo wa AJS.
Shukran sana hapo studioni, ambapo ilikuwa ni kadhi msimamizi wa eneo bunge la Garseni na vile vile eneo bunge la Lamu. Kutoka kwangu kaunti hii ya 005 narudisha kwako studioni.
Naam, asante sana Abdul Aziz akitupokea moja kwa moja kutoka eneo hilo la Lamu. Mtazamaji, tukisonga mbele, serikali